Msikilizaji anaitwa Iyanii, kweli unanifaa msikilizaji. Sikia tu venye that instrumental ama that beat, the way it is cool msikilizaji.
Wewe za maisha
Imagine the situation venye inakuanga pale hivyo, maybe umetulia tu na mtu wako alafu mnaguza hii jamani.
yangu,
Inside Out Vibe msikilizaji, leo tunakuwa tunaangalia tu something. Is love more important or money is more important in a relationship msikilizaji?
ndo siri
Out Vibe ndani ya The Beatline Radio msikilizaji, masani ya Magic Entertainment.
ni wewe daima,
We are diving into something that is almost close to every heart msikilizaji.
tufanye nawe
Every relationship is complaining msikilizaji.
je, tuishi kwa
Of course msikilizaji, love is more important than money in a relationship msikilizaji.
toto fanane ni macho
Naona producer wangu pale hivyo anasema sijui mambo yake inampelekaje, manake venye tu nimetaja ama nimeuzungumzia ile nimetaja tu love is more important in a relationship than money.
ishi tuze
Ameniangalia na macho zingine pale kweli zinaleta huruma, sijui rada ni gani, sijui alifanywa nini, lakini tunakuwa tunasikia story yake msikilizaji.
nifa penda mpaka
But the meantime, masani ya The Beatline Radio msikilizaji, masani ya Magic Entertainment, tukiendelea kuteka anga, tumeiteka tunaisukuma msikilizaji.
wapi
Tunaendelea kusema bye bye 2025 msikilizaji. God give us power to see the end of the year 2025 and this is the beginning and the end of the year 2025.
mtoto wa
May the grace of the Lord that brought us this far, may it never leave us. In the mighty name of Jehovah Shalom, we pray for good health msikilizaji.
wapi
2026 may it be productive to you msikilizaji.
mbuniwe
Have you achieved all your 2025 dreams msikilizaji, the goals you had in 2025 msikilizaji?
mpaka hata
How is your life? Ni plans gani ambazo uko nazo kusherehekea Christmas pale hivyo? Manake imekaribia, imenukia kweli jamani msikilizaji. Ya masani ya Magic Entertainment msikilizaji, always papa hapa ndani ya The Beatline Radio msikilizaji. Sikia tu msikilizaji jamani. Talent ya mtu nayo inakuanga talent jamani msikilizaji. Sikia tu.
toge
Wanasemanga siku njema inakuanga pesa ikiingia, lakini ukiguzia hii asubuhi manake I believe in that, the way you start your morning manake pale hivyo it will really determine how your day will be. Imagine starting your day with hii ngoma ya Unanifaa.
hizi
Ina ni yake yani kweli mzee anapiga kazi hapa msikilizaji.
mapenzi yangu kwako ele
Sikia tu msikilizaji. Sijui ni kitu gani ambayo katikati ya love and money which builds a relationship msikilizaji and which one destroys the relationship msikilizaji, between money and love msikilizaji, which one builds ama which one destroys love and relationship msikilizaji? Team love, where are you?
wala mwenye sina
Team money, where are you? Maanake ukiangalia pale hivyo love brings peace.
ya ni wewe unanifaa,
Love brings peace, comfort. Hapo ukiangalia upande mwingine love builds,
takupenda mpaka kuwa
love built on someone. It really trains a person on how to struggle during the tough season msikilizaji.
we mpenzi
True love gives you something which you cannot give in by anybody msikilizaji. Yeah, that is a research from True Love msikilizaji. Utaona pale hivyo love brings peace, comfort and support msikilizaji.
wewe mboni
Ukiangalia upande mwingine money cannot buy emotional support. Na hiyo hii inawaendea wale ambao wana support team love pale hivyo msikilizaji wa kwangu. Ukiangalia upande mwingine kwamba relationship built on love, train someone on how to survive on tough moments msikilizaji.
kasi
Kuna mwingine hapa ananiambia Vinny, love cannot be built on wealth msikilizaji. Kuna mwingine hapa ananiambia Vinny, true love gives you motivation to hustle and grow all also. Haya, kuna mwingine hapa ananiambia Vinny, mi yangu money without love feels empty msikilizaji. Maana ukiangalia siku kila saa kila mtu anapigwa bonga la surprise kweli pale hivyo, maybe juu ya mapenzi ama ni juu ya nini jamani?
siku zote
Between love and money, which one is more important? Which one builds a relationship msikilizaji? Wherever you are listening msikilizaji, can you choose money or love msikilizaji? Na ukiangalia upande mwingine wa money, una kwamba money is more important. Maanake love does not pay bills msikilizaji.
fundi wa
Relationships and because of the lack financial support msikilizaji. Pia pale hivyo unaweza relate, maanake ukiangalia kuna wale zile story ambazo unasikia tu mtu ameachana na mpo wake juu amekosa kumbuyia vitu fulani ama amefail kumiss certain standards alikuwa amepanga pale hivyo msikilizaji.
wenzangu
Money gives comfort msikilizaji, peace option and reduces argument.
na wewe
Maana ukiangalia mtu kama ako na pesa hakuna kuargue sana msikilizaji.
kwa macho
But ndani ya Magic Entertainment today we say love gives a relationship its heart msikilizaji.
unanifaa, takupenda
Money gives a relationship its foundation.
tanizika
A healthy relationship msikilizaji needs both.
uliza ungekuwa mpenzi
Kuna mwingine hapa ananiambia Vinny, priorities ndo zinakuanga different jamani. Hey, team love man, we say just believe in your connection.
wenza
Come first msikilizaji. Team money believe in stability, That stability comes first, msikilizaji. This is the Beatline Radio, msikilizaji. I'm your selector Muna Badman presenter Vinny, msikilizaji. Make sure you follow me on all social media platforms and it will be amazing kabisa, msikilizaji. But in the meantime, tell me, msikilizaji, is love more important than money in a relationship, msikilizaji? Which builds relationship ama which one destroys relationship, msikilizaji? Nitakuwa nakutambua sana, coming back in a few.